Zinafahamika kama ARV. Dawa hizi zinapaswa kutumia na mtu yeyote ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kwa kipindi cha maisha yake yote. Tukumbuke kwamba ugonjwa wa ukimwi hauna tiba, kwa hiyo itamlazimu MVU kutumia dawa hizi kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili wake. Na kulikuwa kuna faida nyingi ambazo zilitajwa kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa hizi za ARV. Daktari Muzna Ujudi kutoka hospitali ya Rufaa ya Dodoma anatukumbusha kuhusiana na faida za kutumia ARV kwa usahihi. Lakini pia tumezungumza na baadhi ya waviu kutoka hospitali ya Rufaa General, na hapa anatuambia namna gani wanazingatia matumizi ya dawa hizi, lakini afya yao inaimarika kwa kiasi gani, malengo ya kupata watoto yapoje hasa, lakini pia wanafanikiwa kwa namna gani kuendelea kuimarisha lishe na kuhamasisha waviu wengine kutumia dawa hizi za ARV. Nikumbushe kwamba ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, ni ugonjwa unaompata mtu baada ya virusi vya VVU kuharibu mfumo wa kinga ya mwili. Na kwa kawaida mfumo wa kinga husaidia kupambana na magonjwa mbalimbali, na mfumo wa kinga unaposhindwa kufanya kazi yake vyema, unaweza kuugua sana na hata kupoteza maisha. VVU ni virusi vya ukimwi, ni virusi vinavyoua seli za mwili zinazoitwa CD4. Seli za CD4 ambazo pia huitwa T helper seli husaidia mwili kupambana na magonjwa. Ukimwi ni ugonjwa unaotokana na kuharibiwa kwa seli za T helper na VVU husababisha ukimwi. MVU ni mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na WAVIU ni watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tangu kubainika kwa ugonjwa huu mnamo miaka 1000 mpaka kufikia sasa hakuna tiba ya moja kwa moja ya ugonjwa huu wa ukimwi. Hivyo itamlazimu MVU kutumia dawa za ARV kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili wake. Ugonjwa huu unaposhambulia mwili, mwili huweza kukumbwa na magonjwa mbalimbali. Tiba pekee ambayo ipo ni kutumia dawa hizi kwa usahihi na wakati sahihi.
Kwa majina naitwa Stanley Muumba Bakuli. Baada ya kupima na kugundulika, nilipokea tu kama ni kitu cha kawaida kama magonjwa mengine yanavyotokea. Ni kwa sababu kwanza sikuanza mimi, mama ndio alianza kupima wakati mimi sipo. Wakati huo nilikuwa naishi mjini, lakini mama alikuwa anaishi kijijini wakati wa ujauzito. Amepima, baada ya kugundulika aliulizwa kama je, una mme? Mama alijieleza kwamba kweli nina mme, lakini hayupo hapa. Ikabidi mama aambiwe kwamba sasa inabidi mshirikishe mmeo kwamba wewe umegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hata mama nafikiri jambo lile alilipokea tu kama kitu cha kawaida, kama magonjwa mengine. Na baada ya hapo mama alinitafuta, akanishirikisha, tukashirikishana. Akasema sasa natakiwa twende tukapime na we pia. Wakati yeye ameshagundulika, mimi bado sijapima. Mara ya kwanza naenda kupima, nilikwenda kupima hospitali ya Mirembe. Baada ya kupima kweli niligundulika. Nilipokea jambo, kaona kwamba ni kitu cha kawaida. Basi wakati huo hatukuanzishiwa huduma bado. Lakini baadaye tena tulikuja kupima hapa hapa General. Baada ya kupima hapa hapa wote tukagundulika, lakini aliyeanza kuanzishiwa dawa alikuwa ni mama. Mimi wakati napima na nagundulika, nilikuwa CD4 yangu ilikuwa iko juu. Kipindi hicho ulikuwa mtu ukipima kama CD4 yako iko juu, ulikuwa hatuanzishiwi dawa mapema. Mama ndio alianzishiwa huduma, akaanza na huduma, mimi nikawa natumia Septrin tu kwa sababu CD4 yangu ilikuwa iko juu. Nilifurahia na nikapokea jambo. Mama tuliendelea, alijifungua mtoto, aliishi kama miaka 2.5 akafariki. Lakini mama alipoanza kutumia matumizi ya dawa haikumletea madhara yote wala mauzi yoyote. Dawa iliendelea vizuri. Lakini bado mimi niliendelea kutumia Septrin ambayo iliweza kunisaidia mimi kuzuia kupata magonjwa nyemelezi. Lakini baada ya kwenda baadaye na mimi nikaja kuanzishiwa dawa. Nilipoanzishiwa dawa kiukweli kulingana na afya yangu na namna ya kupokea, basi ilibidi zile dawa kweli ziniletea kidogo mauzi. Yaani wakati natumia, nilipoanza kunywa, nilianza kunywa usiku. Nilipokunywa mimi zilikuwa zinaniletea kama maruweruwe.
Kwanza ninapokuwa nimelala, inawezekana kitanda kilikuwa kinakimbia, alafu mimi mwenyewe nikawa najisikia kizunguzungu. Niliendelea kutumia hivyo hivyo, nikawa nakuja najieleza, lakini kumbe ninapoendelea kutumia mauzi yale, kumbe ilikuwa naendelea kuimarika ili kuweza kustahimili yani dawa zile, mwili kuzoea dawa. Kwa hiyo baadaye nilikuja kubadilishiwa zile dawa zingine, nikapewa dawa zingine. Baada ya kupewa dawa zingine zile hazikuniletea tena mauzi yoyote, nikaendelea kutumia dawa vizuri na afya yangu ikaendelea kuimarika na mauzi na sikuyaona mpaka sasa hivi. Jamii inanichukulia kama mtu wa kawaida, kwa sababu mimi mwenyewe najichukulia kama ni mtu wa kawaida kama jamii nyingine. Sijichukulii kama mimi ni mgonjwa, wala sijichukulii kama mimi kuwa na maambukizi basi ni sawa sana kuwa na maisha au nimesha kuwa mwisho wa maisha yangu. Yaani nachukulia kama jamii nyingine na nafanya kazi kama jamii nyingine, na hata jamii inanitambua kwamba mimi niko sawa sawa na jamii nyingine, wala sijinyanyapai wala jamaa wala jamii haininyanyapai, kwa sababu mimi mwenyewe sijinyanyapai. Mimi mwenyewe niko huru na niko wazi, na natambua kwamba mimi si mgonjwa, bali mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa sababu kama ni mgonjwa, kama nina ukimwi, ukimwi ni mtu ambaye amelala kitandani, yuko tayari na safari. Lakini mimi si mgonjwa, ila mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na nina afya njema na tayari nina familia ambayo imetokana na maambukizi. Nimezaa mtoto ambaye hana maambukizi na mpaka sasa hivi anaishi, ana miaka 12 na yuko shule darasa la 6. Na mimi nimeendelea kuwa wazi kwa jamii na nimeendelea kutoa huduma kwa jamii na nimeendelea kuelimisha na niko wazi, sijinyanyapai, bali napinga ukatili, hata ukatili wa kijinsia ninapinga na napinga unyanyapaa, kwa sababu niko wazi na sijitengi na jamii hainitengi, inanielewa wazi kabisa. Toka mimi nigundulike, sasa hivi yuko na mwaka wa 19, na mpaka sasa hivi mimi nielimisha jamii kwa ajili ya, yani ninajitambua. Kwanza naelimisha jamii. Hapa nilipo niko CTC ambapo ninafanya kazi kama counselor, nashauri wenzangu, na bado ni mwelimishaji kwa ajili ya ufuasi mzuri wa dawa. Bado ninaendelea kuhamasisha jamii kupima ili kuelewa afya zao, na bado mimi ninaweza kuwakumpisi kuwatafuta watoro wa dawa ambao wanaacha dawa. Naendelea kuwa nani kule kuwatafuta na kuwarudisha kwenye dawa. Na bado mimi ni mwenyekiti wa Konga ya halmashauri ya wilaya ya Hai, ambao mimi ninashiriki kwa ajili ya kusimamia vikundi vya vyuo na kwa kompisi ili kufanya kazi zao za maendeleo, kuwainua kiuchumi na kuwahimiza ili kuwa wafuasi wazuri wa dawa, wasiache dawa. Bado mimi ni mwelimishaji hapa katika kitengo cha CTC hapa kituo cha hospitali ya General. Mimi ni mwelimishaji, pia ni counselor, bado ni HBC ambaye ni katika jamii naelimisha na vile vile nafundisha, vile vile napinga yani unyanyapaa, nafundisha namna unyanyapaa ili ionekane kwamba na sisi tunaonekana kama jamii. Na bado nawaelimisha wale wagonjwa kwamba wasijielewe kwamba wao ni wagonjwa, na bado ninawahimiza ni kwamba hata kwenye lishe ili waweze kula milo kamili, waweze kutumia lishe ili kuepukana na yale magonjwa nyemelezi ambayo yanaweza kusababisha kwamba homa homa. Lakini ninajua kwamba jamii vile vile tunaunganisha na jamii ili ielewe kwamba hawa watu wako sawa na jamii nyingine.